Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumekera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bidada Shilole bana all the way from Tanzania kumshushia kichambo mwanadada all the way from Marekani, baada ya mzungumzia bidada Mange Kimambi bana na kumwambia kwamba huniwezi kipesa, uniwezi kila kitu, kwa maana kwamba hadi dhambi nimekuzidi bana. Kama unaona kwamba Marekani pamekushinda, rudi Tanzania uje Shishi Food nikupikie chakula unenepe, kwa sababu huenda huo mwili ambao umekuwa kaukau ndio unakufanya uweze kuwazungumzia vibaya watu kwenye mitandao ya kijamii. Na haitoshi kusema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye amekuwa akimfahamu vizuri kama yeye mwenyewe venye ambavyo anajifahamu. Umekuwa ukizungumza kila siku mitandao ya kijamii kusema kwamba unawafahamu watu vizuri kuliko wao wanavyojifahamu kutokana na yale ambayo umekuwa ukiyapata kuhusu wao. Itoshe tu kusema kwamba umekuwa ukiyafahamu mambo machache tu kuhusu watu, lakini mambo mengi kuhusu watu wanayafahamu watu wenyewe. Umekuwa ukimzungumzia vibaya mama yetu Grace Mapunda tokea ameondoka duniani, mara unazungumza kusema kwamba amekufa kwa kuathirika, mara kusema tu ya kwamba sijui alikuwa anamaindisha starehe, mara kusema wasanii wengi wa kike hapa nchini Tanzania sijui wameathirika. Ukweli ni kwamba siku zote mtu ambaye hana pesa huwa hana cha kufanya, ndio maana kila siku amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kuanza kuzungumza mambo ambayo yasiyofaa. Itoshe tu kusema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Yeye amezoea kuwasema watu, lakini pia kuna siku ambapo naye pia atakuja kusema, kwa sababu siku zote muosha uoshwa, kwa maana kwamba kwa hiki ambacho alikuwa akifanya kwa wenzie naye pia kitakuja kumrudia. Alimaliza kuzungumza mwanadada Shilole kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania. Hii ni baada ya bidada Mange Kimambi bwana kuwazungumzia vibaya baadhi ya marehemu hapa nchini Tanzania juu ya vifo vyao na kusema kwamba wamekufa kwa kuathirika, kwa sababu tokea tumepokea msiba mwana mama Grace Mapunda wa tamthilia ya Huba bwana, bidada Mange Kimambi amekuwa akizungumza mengi sana kusema kwamba mwanamama Grace Mapunda alikuwa akitumia dawa kutokana na masuala ya starehe, lakini pia kupumbazwa na umaarufu. Amekuwa akitumia dawa kwa kumisimisi kutokana na kumaindisha sana starehe, na ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakipenda sana starehe kutokana na shida aliyokuwa nayo kwa halisi tu kwamba muda wote anaweza akafa, na ndio maana amekuwa akipenda sana starehe kusahau kutumia dawa. Alikuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ya kile ambacho kimekuwa kikitrend juu ya kifo cha mwanamama Grace Mapunda. Lakini pia bidada Mange Kimambi alikuwa akimzungumzia mwanadada Dida wa Mashamsham, na pia kuzungumza sio kwamba Dida bana hakufa kwa vidonda vya tumbo, Dida alikufa kwa kuathirika, na hakuna mtu asiyefahamu kwamba Dida alikuwa akitumia dawa, kwa sababu Dida aliwahi kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa zamani wa Clouds Media, na wote tunafahamu ya kwamba Ruge Mutahaba kilichomuondoa duniani kwamba naye pia aliathirika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kama vile Mange Kimambi alikuwa akitoboa siri juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend, na baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania kama vile wakupendezwa hivi na hiki ambacho amekuwa akifanya Mange Kimambi kwa kujiona kwamba labda vile anajipatia umaarufu, kwa kujiona kwamba labda vile anajipatia kipato kwa kuwadhalilisha wengine. Na bidada Shilole aliamua kumvaa mwanadada Mange Kimambi kwa kumwambia haya ambayo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kwa kumwambia kwamba Mange Kimambi hana lolote ambayo amekuwa akilifahamu, ila tu ameamua kutengeneza haya ili aweze kujipatia kipato, lakini pia ili aweze kutafuta tu trending kwenye mitandao ya kijamii bana. Hii vita ya mwanadada Mange Kimambi na bidada Shilole bana haikuanza leo, ni muda mrefu sana Mange Kimambi na Shilole amekuwa akirushana sana maneno. Hii ni kutokana na kipindi fulani hivi mwanamama hapa namzungumzia Mange Kimambi alikuwa akimzungumzia bidada Shilole kwa kumwambia kwamba Shilole umri umeenda, lakini amekuwa akijihusisha kutoa kimahusiano na watoto wadogo ili aweze kuwaendesha kwenye mahusiano, lakini pia kwa muda ambao amekuwa akiutumia Shilole kutoka na watoto wadogo ni heri angejitafutia kipato kuliko kufanya mambo ambayo kama vile sio mazuri, kwa sababu ana watoto wakubwa ambapo hawa watoto huwa wanasoma picha gani kumuona mama yao anatoka na watoto wadogo. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi baada ya kumzungumzia rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumwambia kwamba mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya kama vile hafai kwa Tanzania, Shilole bana aliamua kumrushia maneno bidada Mange Kimambi juu ya mambo mawili ambayo amekuwa akiyazungumza. Ndipo hapo ambapo vita yao ilikuwa imeanza kipindi fulani hivi. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho nimekusogezea, kwa sababu walikuwa wanavuta ni kuvuta kumtoka jamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kumzungumzia Shilole juu haya ambayo nimekusogezea kwamba kwanza amekuwa akijihusisha na watoto wadogo, lakini pia kumzungumzia vibaya rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo ambayo amekuwa akiyafahamu yeye mwenyewe mwanadada Shilole bwana. Kwa hiyo hii vita ya mwanadada Mange Kimambi na bidada Shilole bana imeanza muda mrefu sana, na sasa ni kama itaisha leo, kwa sababu tuliona juzi mwanadada Shilole alimwambia Mange Kimambi ya kwamba kama amemshinda huko Marekani ni heri arudi Tanzania kwa usalama, kwa sababu yeye ni Mtanzania pia, kusimpumbaze huko Marekani alipoenda kujitafutia maisha, akifa mwili wake utarudishwa hapa hapa Tanzania kama baba yake alivyozikwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tuitoshe tu kusema kwamba anayoyafanya Mange Kimambi sio mambo mazuri, kwa sababu siku Hata watu watashindwa kuichukua maiti yake kuja kuzika hapa Tanzania, kwa sababu amekuwa akiyafanya mambo ambayo kama vile sio mazuri ya kudhalilisha wenzie bwana. Kitu ambacho kiukweli kama vile watu wamekuwa hawapendezwi juu ya kile ambacho amekuwa akifanya mwanadada Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii kuwadhalilisha Watanzania wenzie bwana. Kitu ambacho kiukweli kama nilivyokuambia hapa kimekuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Lakini pia sio tu mwanadada Shilole, baadhi ya wadau hapa nchini Tanzania kipindi fulani hivyo waliandamana kumtaka mwanadada Mange Kimambi, ubalozi wa Marekani na Tanzania umfukuze Mange Kimambi aondoke Marekani arudi Tanzania, kwa sababu ana mengi ambayo anatakiwa yajibu hapa Tanzania, kwa sababu amekuwa akiwazungumzia vibaya wa Tanzania wenzie kama vile yeye sio Mtanzania bwana. Anayofanya Mange Kimambi ni mambo ambayo sio mazuri, cha kwa mwenyewe anajiona kwamba kama vile anafanya mambo mazuri hivi, kwa maana kwamba anahisi kwamba labda ataishi milele duniani, kwa sababu umri unaenda na hivi sasa bana miaka pia imekwenda kwa mwanadada Mange Kimambi. Ni heri angetafuta amani kwa Watanzania wenzie ili hata siku akifa waweze kumzika vizuri, lakini yeye amekuwa kila siku akiwazungumzia vibaya Tanzania kwa mambo ambayo amekuwa akiyafahamu yeye mwenyewe. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii, watu kumrushia maneno kwa kile ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi, kuonekana kwamba akileta masuala ya udhalilishaji. Lakini pia ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi akaunti ya Instagram ya mwanadada Mange Kimambi bwana ilifungiwa, kwa maana kwamba baadhi ya mashabiki bwana walikuwa wakiripoti kutokana na yale ambayo amekuwa akiyazungumza ya kuleta uchonganishi, na mpaka hivi sasa bwana akaunti yake yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 haijarudi huko Instagram. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba watu wamekuwa wakichukizwa sana na yale ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Mange Kimambi bwana. Unadhani kwamba hiki ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Shilole kumwambia Mange Kimambi juu ya kutoboa siri kuhusiana na baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania kwamba wamekufa kwa kuathirika, unadhani kwamba ni kitu kizuri kweli mtu kumzushia mwenzio kitu ambacho huna uhakika nacho? Au unadhani kwamba ni kweli Mange Kimambi anafahamu vizuri siri za hawa wasanii wetu wa Tanzania ndio maana wamekuwa wakimchukia kwa sababu amekuwa akizungumza ukweli? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya hiki ambacho tumekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho wa hii update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambapo tunatenda Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unza notification alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.